Taarifa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania inasema taarifa kwa umma. Kuna matukio ya kuokotwa kwa miili ya wanaume watatu na mwanamke mmoja katika maeneo tofauti ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Kati ya miili hiyo, mwili wa mwanaume mmoja kutokana na uchunguzi uliofanyika ulibainika kuwa ni wa Bwana Bernard Wilson Masaka, Mgogo mwenye umri wa miaka 43, mfanyabiashara wa nyama yaani bucha, mkazi wa manispaa ya Morogoro, ambapo mnamo tarehe 3 Julai mwaka huu 2025, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro alitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu tukio hilo. Chanzo cha mauaji hayo ikihusishwa kuwa ni wivu wa kibiashara. Watuhumiwa waliotajwa kuhusika katika mauaji hayo walikamatwa na tayari wamefikishwa mahakamani. Aidha, miili mingine miwili ya wanaume ambayo bado haijatambuliwa ilikutwa imetupwa porini katika maeneo tofauti ndani ya wilaya ya Handeni na inaendelea kuhifadhiwa kwa ajili ya utambuzi na uchunguzi zaidi. Kwa upande mwingine, mwili wa mwanamke mmoja uliokutwa katika kijiji cha Mkata, wilaya ya Handeni mnamo Februari 28 mwaka huu 2025, ambapo uchunguzi ulibaini kuwa ni Fatma Athman mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Kidereko Handeni. Watuhumiwa wanne wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji ya mwanamke huyo wamekamatwa na uchunguzi wa tukio hilo unaendelea kukamilishwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Jeshi la polisi mkoa wa Tanga linaendelea kushirikiana na mikoa mingine kuhakikisha wahalifu wote wanakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria, na linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa wakati kuhusu viashiria vyovyote vya uhalifu katika maeneo yao. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.